Ujambo na karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Asante sana kwa subscribers 700 na hongera hongera, tunajikaza. Inamaanisha kwamba elimu ninayowapa hapa bure bure bila kuitisha malipo yoyote inafikia wengi. Na swali la leo ni kuhusu fasihi simulizi, na pana mazungumzo hapa yanasema hivi. Kwanza maagizo ni kwamba soma mazungumzo yafuatayo kisha ujibu maswali. Soma mazungumzo yafuatayo kisha ujibu maswali. Muktadha ni ndani ya matatu, kisha mazungumzo yanazuka baada ya askari kuisimamisha ile matatu. Askari anasema, habari dereva, naomba kuona leseni yako. Naye utingo akijisemea, ni kubaya. Dereva anamnong'onezea utingo, usiogope, utachoma. Kisha askari akimwambia dereva anasema hivi, mbona umeweka pesa ndani ya leseni yako? Mbona umeweka pesa ndani ya leseni yako? Dereva naye anajibu kwa sauti ya chini, tuliza boli afande, ni kuchanganyikiwa tu. Askari naye asema, we dereva unaishi nyakati za kale. Hizi ni nyakati za kukomesha ufisadi. Kutoa chai barabarani ni msamiati wa mababu zetu. Naye dereva anasema, sawa afande, nimekuelewa vizuri. Haya, yale mazungumzo yamekatikia hapo. Swali la kwanza, tambua utanzu wa fasihi simulizi unaowakilishwa na maneno yaliyokolezwa rangi katika mazungumzo haya. Nirudie, tambua utanzu wa fasihi simulizi unaowakilishwa na maneno yaliyokolezwa rangi katika mazungumzo haya. Maneno ambayo yametiwa rangi, imekolezwa, so it's in bold, ni maneno ya utingo, ni kubaya, maneno ya dereva, utachoma, kisha kuna askari, kutoa chai. Haya ni maneno ambayo yako katika kipera cha fasihi simulizi. Chini ya kipera hicho cha fasihi simulizi kuna kipera kingine ambacho kina kauli fupi ambazo huitwa semi, na chini ya semi tunapata tuna vipera vingine kama vitanzandimi, methali, nahau, misemo, kuna lakabu na kadhalika. Na tukijibu swali hili tunaona kwamba utanzu wa fasihi ambao umewakilishwa na maneno haya ni misimu. Na misimu ni maneno ambayo huingia katika lugha na huweza kutoweka. Na hutumiwa na kundi fulani la watu kwa kusudi la kuwasiliana. Naam, hivyo jibu ni misimu. Bainisha sifa sita za utanzu uliotambua katika swali la kwanza. Mwanzo tunaona ni kauli fupi, kwa mfano kubaya, utachoma, kuna kutoa chai. Ya pili, si lugha sanifu, kwa mfano utachoma. Choma na kuna Kiswahili lakini hapa maana yake inamaanisha kwamba utaharibu mambo. Bala you will burn, kuteketeza kitu kwa moto. Hivyo tunaona kwamba si lugha rasmi. Jambo lingine tunaona kwamba huweza kutoweka, kwa mfano ni kubaya, utachoma. Ijapokuwa wakati mwingine misimu au simo huenda zikatumiwa kwa muda mrefu hadi zikadumu na zikawa baadhi ya lugha. Kwa mfano kutoa chai, hapo inamaanisha kwa maana ya Kupeana hongo au mrungula. Hivyo ukitaka kuteka bribe tunaita kutoa chai. Jambo lingine hueleweka na wachache. Kwa mfano hapo unaona kwamba Utingo alikuwa na dereva, samahani, alikuwa anamwambia Utingo asiogope kwamba atachoma na anamnong'onezea kwa sababu alijua nini, akisema utachoma basi yule hata askari hataweza kuelewa. Hivyo tunaona kwamba misimu hutumiwa ili kuweka siri, kutoa maana fiche. Kisha tunaona misimu mara nyingi huwa na kitenzi. Kwa mfano ni kitenzi kishirikishi kipungufu, utachoma unaona ni kitenzi. Kutoa chai, kutoa ni kitenzi pia. Hivyo mara nyingi hushirikisha kitenzi. Swali la ba, unakusudia kutumia kinasa sauti kukusanya habari kuhusu tungo za aina hii. Unakusudia kutumia kinasa sauti microphone kukusanya habari kuhusu tungo za aina hii. Eleza manufaa saba ya kutumia mbinu hii. Kinasa sauti, I think hata ni sound recorder. Manufaa ya kutumia kinasa sauti. Mwanzo unaweza kurekodi habari hizo kwa ajili ya kutumia baadaye marejeleo. Jambo la pili, hupunguza gharama ya kununua vitu vya kuandikia. Jambo la tatu, naona kwamba kile kinasa sauti unaweza unasa sauti na unaweza kufanya nini? Utafsiri. Hivyo ile maana iliyokuwa imekusudiwa itabaki vile vile. Kitu kingine tunaona kwamba hautapoteza data au malighafi kwa sababu kinasa sauti kina nasa kila sauti, ujumbe ambao utakuwa unatolewa ukiwa pale nyanjani. Pia tunaona kinasa sauti si ghali, hivyo inakuwa ni mbinu mwafaka ya kukusanya habari hizi. Changamoto sita za kutumia mbinu ya kinasa sauti katika ukusanyaji wa habari ni kwamba wakati mwingine unaweza kupoteza ile data ikiwa utakuwa umefuta kimakosa au kimakusudi, basi utakuwa umepoteza ithibati yote. Jambo lingine ni kwamba vinasa sauti vingi huhitaji kwamba pawe na umeme. Iwapo hapana umeme basi hautaweza kurekodi. Pia huhitaji tuseme nafasi ya kuhifadhi, storage space. So ikiwa itakuwa imepungua basi hautaweza kunasa ile sauti, hivyo utakuwa umepoteza. Wakati mwingine huweza kuathiriwa na mambo ya kimazingira. Kwa mfano kunanyesha, basi ile sauti haitaweza kusikika kwa mbali. Changamoto nyingine ni kwamba kupata vinasa sauti, hasa vile vinavyoweza kunasa sauti kutoka kwa mbali, kutumia mbinu ya sumaku, magnetism, huenda vikawa ghali na huenda havitatosha kila mtu. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na udha wako Bi Kerubo. Ongezea hoja hapo chini, subscribe, comment na pia weza kufanya nini? Kushare. Hadi wakati mwingine, kwa heri.